Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni fedheha kwa Mombasa hii, mvua ya siku mbili waziri hajulikani amejificha wapi. Ile dhiki wanaoipata wananchi ni vipindire. Ukiangalia Nyali ni matatizo, na mbunge wa Nyali amepewa kimimi, amepewa sifa za urongo kwamba ametengeza miundo misingi akajenga na mashule, lakini mimi miundo misingi sidhani kama iko sawa, kwa sababu miundo misingi angelishirikiana na county government kwamba wakajenga na drainage. Sasa yale yote yaliyotokea hamna drainage. Sasa utajengaje nyumba bila choo, Mohamed Ali? Kwa hiyo huu ni urongo. Mambo aliyofanya Mohamed Ali ni mawili: kujenga shule na kujenga police station ili vijana wakamatwe, si kutafutia vijana ajira, hapana. Hii vijana wakamatwe. Na hii ni huzuni kubwa. Juzi tulipokuwa tumekaa kikao na wenzangu kwamba hawa wabunge wa pwani ambao Sarai anataka kuleta umoja wa pwani, mshai kumwona huyu bwana Vipindire akishirikiana na wabunge wa pwani? Huwezi, kwa sababu ile damu ya kipwani hana. Ndio maana twasema ingelikuwa wabunge wote ni talata taifa, wangelikuwa na uchungu wa watu wao. Lakini leo angalieni nyinyi mbunge wa Nyali kwa muda sasa hivi kipindi cha pili ampeleka watu wangapi kazini ndani ya Nyali? Leo yuataka kuwaletea ndugu yake aitwa Sultan, aitwa Sultan. Sasa wewe umewalaghai wananchi wa Nyali, huku wataka kupigania ugavana ati umwache ndugu yako Sultani awe mbunge wa Nyali. Jamani, na Nyali kuna mwanathi kindakindaki, na Waswahili wasema afadhali ule wako wa mwenzako atakusaidia wapi? Yuko mbunge ambaye ni mwanathi ndani ya Nyali, lakini wananyali bado hawaja na yuwasaidia kikweli kweli ndani ya Nyali, na ni mwanathi wa wapi? Wa Nyali, mzaliwa wa Nyali. Mwataka nini ndugu zanguni? Leo mwandalitafuta mtu balaa vipindi, huyu ni vipindi, mbunge wa Nyali ni vipindi. Leo ile sarakasi ile kwako Nyali, angalieni na Changamwe. Changamwe kulikuwa balaa mainland, balaa barabara tu kadogo ka mainland, na mbunge yuko wa Changamwe apita na pale pale, wapi wananchi wapate tabu, anakuambia county government ate. Sasa huyu waziri Dan Manyala kazi yake ni nini? Kama kule Nyali drainage hakuna, Dan Manyala. Jomvu hakuna drainage, department yako Dan Manyala haipati fedha, haina pesa department yako Dan Manyala. Jamani, leo ndani ya Jomvu tunawekewa watu wa kukatamiwa, ma MCA wa kupachikiwa. Jamani, ndio namwambia mjombangu Zahuri huku kwa huzunisha. Lao kama ingekuwa ma MCA ni wenyeji wangalikuwa na uchungu na watu wao. Leo Nyali balaa vipindire. Lakini mimi nampongeza sana ndugu yangu Hassan Sarai, ameona mbali, akiangalia kule ndugu zetu wa bara wameshikana, japokuwa wameingia na vyama vyote. Wale watu wa Wajir, eneo la Wasomali kule Wajir Mandera, angalieni wale walivyoshikana, wana demand ndani ya serikali. Nyinyi wa pwani mwagawanywa tu, wa pwani mwagawanywa. Ndio Sarai wana uchungu, kwa nini na mpwani asidimandi ndani ya serikali? Leo angalieni wabunge wote wa pwani, nani ambaye shirikani na wenzake? Huyu huyu Vipindire hamjamuona na wabunge wenzake wa pwani akishirikiana. Vipindire hataki upwani. Sasa nyinyi mwatuwekea mtu ambaye si mpwani. Ndugu zanguni, Alafu anasema oh, Sarai anjenga nyumba ya MCA. Ni pesa zake. Wewe jenga pesa, wewe wajengee waliofanya kampeni UDA nyumba, mmoja tumjengee nyumba. Wewe mwenyewe wakimbia raia. Vipi ndire? Wewe mwenyewe wakimbia raia. Utakuja mjengea mtu nani nyumba wewe? Ndugu zanguni, ni hasara kwa wakazi wa Mombasa na wakazi wa Lamu. Tusipojihadhari, Mombasa itakuwa kama vile Nairobi. Lamu itakuwa kama Nairobi. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wajipange. Tusipojipanga tutapangwa. Haya ndio mazungumzo tunazungumza na ndugu yangu Alwatan. Lakini kuna bwana mmoja huwa yuwakejeli. Ashajijua yeye huwa kazi yake kukejeli. Pili, mimi sikubaliani na ndugu yangu Abdi Daib aliyekuwa mbunge wa Changamwe. Anasema yeye anakubaliana na kauli ya gavana, mtoto akifanya uhalifu na mzazi wake ashikwe. Kwani wewe Abdi Daib hukusoma katiba wewe? Dhambi za mtoto wako waweza kubandikizwa utazikubali? Hata kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa Mwenyezi Mungu huwezi kubebesha dhambi za mtoto wako. Kila mmoja atahukumiwa na dhambi yake. Na hapa ndio maana kukaekwa nini vyombo vya usalama. Mtoto atakapofanya kosa akamatwa apelekwe mahakamani. Leo Abdi Daib, nilikushangaa sana mimi Abdi Daib ukisema mzazi pia akamatwe. Wewe Abdi Daib, Abdi Daib, mimi nimekushangaa. Wataka sympathy ya governor. Hii haiendi kisiasa boss, haiendi kisiasa. Mwenye kufanya kosa ndio anayehukumiwa, si mzazi. Ndugu yangu Abdi Daib, hii siasa hii yako iondosha. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa sana na wakazi wa Mombasa. Huenda tukifanya mchezo tukalia, kwa sababu badala tuchague watu wetu, sisi leo tuangalia watu wa mbali sana. Leo mtu atoke Kisumu akose gavana aje take nini uchamani wa UDA Mombasa, tena apate nani wa kujilaumu? Nani wa kujilaumu? Wao utoke Kisumu uje piganie uchamani wa UDA Mombasa. Kwani hakuna wenyewe hapa Talanta Taifa? Hakuna Talanta Taifa? Leo tulikuwako na kikao Mvita Clinic, gavana hakuja wala waziri. Aibu, kwa sababu juzi alikuwa na kina ndugu yetu Salim Karama akasema atakuja kuthibitisha vitanda vimerudi katika hospitali hii, lakini urongo, gavana hakuja wala waziri huyu mama hakuja. Ndio ujue alikuwa kwa hii mambo wanafanya ma PR. Ndio nikawaambia gavana mambo yake yote ni ma PR. Ma PR. Leo hata waziri hukumtuma wa afya kuja kuchukua hivyo vitanda viregesho mama zetu wajifungue. Kumaanisha jambo hili liko. Ndio maana nakwambia wewe waziri wa afya, hiki kizingiti kiondoshe mama. Hii ni aibu kama wewe ndio waziri wa Mombasa County. Leo kina mama zetu wanapata tabu na wewe ni mama, na wewe wapeleka mambo haya ndani ya hospitali hii. Wewe ni mama kutoka sehemu gani? Waziri gani wewe? Kitu chengine, leo nimetembea pale pale Majengo, watu wanalia sana. Ah, profesa, twajuta sisi kumchagua Boy Scout. Nawaambia silikuwako mkila mapilau. Kwa hiyo Mvita 1, Mvita 1 ni Omar Shalo, na Omar Shalo amefanya mambo Old Town kule madrainage aliyatengeza, na mpaka leo Omar Shalo hajachoka kutengeza wala kushirikiana na wanamvita. Kwa hivyo bado Omar Shalo ana moyo na watu wake wa Mvita, lakini leo mwenda chagua mtu acheza 112 112, wancheka sana. Boy Scout acheza 112, haiwezi 112, huyo nzoea 000. Jamani, matatizo. Watu wa Mvita wanalia kikweli kweli. Ndio nikawaambia Leo Ijumaa silikuwa mkila mapilau nyinyi na mandizi na pochi nene. Atuambia profesa usitulize. Shalo, Shalo twamtaka Shalo sisi. Nawambia Shalo 227, mpeni Shalo. Muangalie huyu ndo ana uchungu na wanamvita. Lakini leo mwatachagua mtu kuzungumza ndani ya bunge matatizo. Leo mtu akwambia vijana hawa wakamatwe. Vijana wakamatwe Mbomba. Ni kweli ashatunga sheria ndani ya bunge huyu? Ashapeleka mswada ndani ya bunge kuhusu masala hayo ya vijana ombaomba ndani ya Mombasa? Wapi? Atatunga vipi sheria? Kwani kutafuna pepeta? Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwiba kujitakia. Huu ni mwiba wa kujitakia. Kwa hiyo mimi nalia sana kilio changu na Wananyali. Fursa hii mpatieni mbunge awe mbunge ni mwanathi ndani ya wapi? Ndani ya Nyali. Lakini leo mwaletewa sultani ndani ya Nyali, mtalia. Huyu tu mwalia. Alafu awambia serikali tajiri vijana kwa digitali. Yeye nafasi za kazi azipeleka wapi mbunge wa Nyali? Azipeleka wapi nafasi za kazi mbunge wa Nyali? Leo kama Mheshimiwa Sarai yuko Arusha, lakini anajali maslahi ya wana na watu wake wa Mombasa County. Wewe ambaye ni mbunge mpigiwa kura na Wananyali, umpeleka vijana wangapi kazini? Masikitiko jamani, watu wa Nyali nawasikitikia sana. Leo hataki ushirikiano na wabunge wa Pwani huyu. Hataki mshikamano na wabunge wa Pwani. Sasa mtamweka wapi huyu? Huyu mwenyewe yuko mbagu mbagu. Jamani, mimi nasikitika. Kwa hiyo sisi twampongeza Bwana Mvita One. Ukimwona mwingine huyo ni photocopy. Mvita One ni Omar Shalo. Ukimsikia mwingine asema Mvita One, huyo ni photocopy. Huyo ni photocopy. Original ni Shalo. Kwa hiyo bado tuko mapambano yako. Si ati tumelala, bado Shalo yuko. Kwa hiyo ndugu zangu, ni shukran sana. Mimi nasikitika sana. Wananyali mwaletewa Sultani. Sultani mwenyewe hata Kiswahili hajui. Balai, shukran sana.